It was amazing. Yani imekuwa njema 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 sana, sio tu sisi kwetu Tanzania, lakini nchi mbalimbali duniani.
Amen. Mm.
Yani ukiona zile video pictures za kazi inayofanyika kwa mara moja dunia nzima,
Mm.
inatia moyo kuelewa kwamba Mungu ni mwema, Bwana anatamalaki, anatawala na ajenda yake ndio namba moja duniani.
Mungu ni mwema. Yeah. Amen, amen.
Ndio.
Karibu.
Asante, asante sana. Kwa wale ambao mnatusikiliza, karibu sana. Hii ni Rhapsody Daily katika Praise Power FM, na tunayo hamasa njema. Tumekuwa tukifundisha kitabu cha Rhapsody ya Uhakika katika mwezi wa Novemba, na tulikwambia tuna kampeni kubwa kabisa ambayo tutakuwa tukisambaza nakala hizi katika mitaa mbalimbali ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Tanzania na katika ulimwengu mzima kuanzia tarehe 2 Disemba ambayo ni siku ya jana, na ndivyo ambavyo imekuwa. Na kama umekuwa katika mitaa mbalimbali, naamini kuanzia jana utakuwa uliona nakala zikisambaa kwenye viunga mbalimbali. Baadhi yetu tulianzia kule Mbezi Magufuli asubuhi kabisa saa 12:30 tuko pale.
Mhm.
Oh, ngoja nikwambie watu wana kiu
Kwa hiyo mkachangamka na wasafiri.
mapema kabisa na bango letu na fujo pale ambapo wanaingia tena kwenda kupanda mabasi, ndio hapo tulikuwepo.
Hapo hapo wanakutana na kitu cha Mungu.
Yes, na yani naomba nikwambie kuna njaa ambayo huwezi kuieleza. Yes, yani sio story, sio ushabiki.
Mm, mm, mm.
Nataka nikwambie umesema kitu halisi.
Mm. Yeah.
Tumekuwa pale kama dakika 15 kwenda kama dakika 30, tukavuka ile barabara upande wa pili tu pembeni kidogo.
Mm. Mm. Kwenye mabasi ya kwenda
Tumeanza kuhubiri dakika kabla ya kwenda sijui kama Kibaha wapi, hapana. Pale pale tu, yani Magufuli unavuka tu ile barabara ile unaiona upande wa pili kuna sehemu kile kidaraja cha miguu.
okay. Ndio, ndio.
Tukaenda kuweka kambi pale.
Mhm.
So tulianza kuhubiri tu kama dakika 5, tumesoma Rhapsody, tumemaliza, tumeeleza kidogo, tukawakaribisha watu ambao wanataka kumpa maisha yao Kristo.
Mm. Mm.
Yaani nimeanza kuisoma ile sala ya toba, hata neno la pili sijafika, tayari mtu ameshafika pale akanyosha mikono na analia.
Mm. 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 Mm.
Asubuhi ya saa 1 kama na nusu hivi nikajiuliza, tusingekuja, tungetoa udhuru kwamba kwamba mvua imenyesha, na kweli kuna mvua na tumenyeshewa.
Ndio ulikuwa wakati kwa sasa. Mm. Ehe, ndio.
Kwa hiyo tungesema bwana, unajua bwana, leo kuna mvua bwana.
Mvua imenyesha.
Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba yes, na unajuaje kwamba ile ndio ilikuwa opportunity yake ya mwisho?
Mtu asingeokolewa. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ningependa kumtia moyo kila anayetusikiliza, unapopata nafasi ya kuhubiri Injili, ya kupeleka habari njema, hebu fanya kwa haraka, kwa wepesi, usizimie moyo, usijiulize maswali matatu manne kwamba itakuwaje, unajuaje.
Ndio. Fanya. Mm. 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 Man. Mm.
Listen, asubuhi saa 1:30 barabarani
Mm. Mm. Mm.
unaongoza hivi sala ya wokovu, mtu akoja anyosha mkono na sema mimi hapa.
Mm. Ndio.
Ina maana kiu, njaa iko pale.
Yeah. Yeah.
Tukavuka tukaenda roundabout ya Maramba mawili.
Mhm.
Ai.
Mhm.
Kuna jamaa watano, mateja watano wameokoka.
Yaani udhihirisho wa kazi za Mungu. Man.
Yaani watano, saa 2 kama na nusu, mvua inanyesha, tuko pale unanyeshewa na jamaa wako tayari umpokea Kristo kwenye vile vibanda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukisema mwambie bwana subiri subiri kwanza nijipange mambo yawe sawa, kuna nafsi inapotea pale, inaangamia, na maandiko yanasema Bwana hataki hata mmoja apotee bali wote waifikie toba.
Ndio. Mm.
Kwa kweli ni hamasa yetu, ni shauku yetu kwamba kila mtu apate nakala za Rhapsody ya Uhakika, na akizisoma wokovu ufika nyumbani.
Amen. Amen. Mm.
Pata ripoti za Kongo,
Ndio.
mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo tumepeleka hizi nakala na jana walikuwa wanasambaza. Yaani kuna video ukiona wanang'ang'ania kama vile ni furushi la fedha limedondoshwa katika mtazamo wa nje.
Mm. Mm.
Kila mtu anataka ile nakala. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo unagundua kwamba kama mtu akipata maarifa ya neno la Mungu, maisha yake yatabadilika, mtazamo wake, fikra yake, mazungumzo yake, na kutokea pale kila kitu kinachohusiana na yeye kitachukua fursa ile au mwelekeo ule ambao Bwana anataka uwe.
Mm. Mm. Ndio.
Oh, haleluya.
Amen.
Amen. Basi nitakwenda moja kwa moja kumshukuru Mungu tunapokwenda kusoma somo letu la leo. Nitapenda ukae katika